Sasa hawa wanakulalamikia kwamba ulikuwa unawabebanisha watatu watatu.
Walikuwa wanataka kupandisha watu watatu hapa, hapo hatuombi kwa usalama, watufokea.
Hapa ni kituo cha mabasi mjini Kaliua maarufu kama stendi, operesheni ya ukaguzi wa magari ya abiria ikiendelea sambamba na utoaji elimu ya usalama barabarani.
Tumeandikiwa tiketi kama kawaida. Sasa anakuja jamani, na abiria naombeni nini tiketi, unampa tiketi mmoja baada ya mwingine. Wewe leo kuja kuchukuliwa tiketi ili urudishiwe, huoni huo mfumo kwamba kurudishie tiketi.
Sasa hiyo sio sahihi. Si unaona wewe amechukua tiketi wapi?
Nani Tabora.
Tabora mpaka hapa hajakurudishia tiketi.
Hajanirudishia.
Haya, tunakupa elimu sasa kwamba yeye anachopaswa kufanya, anakuja kama hapa, mama naomba tiketi yako, anakagua tiketi hapa hapa, akimaliza anakufanyaje?
Ndio. Ananirudishia kama
Anakurudishia tiketi. Haya, sasa hivi kabla gari haijaondoka, tiketi zenu mtapewa, muendelee na safari, sawa? Moja na hapa kuna
Mkaguzi msaidizi wa polisi Ismaili Mkaima ndiye mkuu wa kitengo cha usalama barabarani wilaya ya Kaliua amesema katika operesheni hii wamefanikiwa kubaini makosa mbalimbali ikiwemo ubovu wa baadhi ya magari.
Kwenye ukaguzi huu tumefanikiwa kubaini makosa mbalimbali yakiwemo ubovu wa magari kwenye upande wa mikanda. Kuna baadhi ya magari mengi utakuta mikanda baadhi ni mibovu, na kwa watu hao ambao tumebaini ubovu huo tumewaandikia faini na kuwataka waende warekebishe makosa hayo. Vile vile mapungufu mengine ambayo tumeyabaini ni kwenye uandishi wa tiketi. Tiketi sasa hivi kwenye magari haya masafa marefu yanatakiwa yawe na tiketi za mfumo wa elektroniki. Baadhi ya magari tumekagua, tumekuta kuna tiketi ambazo sio za mfumo wa elektroniki. Nao hao tumewapa onyo na wengine tumewapa adhabu ya kuandikia faini.
Awali akizungumza na abiria, balozi wa usalama barabarani mkoa wa Tabora Zahoro Magomba amesema miongoni mwa majukumu yao ni kutoa elimu na kukemea matendo ya uvunjifu wa sheria za usalama barabarani.
Tunasema salama barabarani jukumu letu sote, na tunakukumbusha wewe kama abiria, unapokuwa unasafiri hakikisha umekata tiketi yako. Haki yako ya kwanza ni kukata tiketi, kulipa fedha sawasawa na sehemu ambapo unatoka na unakwenda, na kupata tiketi mtandao ambayo itakuwa imeonyesha gari unayopanda, lakini sehemu unayokwenda. Lakini tunakukumbusha abiria kupaza sauti kwa mienendo ambayo dereva unaona anakimbia sana, ana overtake magari. Tusisubirie tumepata ajali ndio tunaanza kutoa taarifa au kupaza sauti kwamba dereva alikuwa amelewa, dereva alikuwa anakimbia. Lakini gari muone imeharibika, imekaa muda mrefu mahali, toeni taarifa. Na mnapopelekwa kuchimba dawa, hakikisheni mnapelekwa mahali salama, msipelekwe polini tu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mabalozi wa usalama barabarani mkoa wa Tabora Stella Zumba amesema kupitia kampeni ya abiria paza sauti wamefanikiwa kutoa elimu ya usalama barabarani katika vituo sita vya mabasi katika wilaya ya Nzega, Tabora na Kaliua.
Katika utoaji wetu wa elimu tumegundua vitu vingi sana. Cha kwanza, tumegundua magari mengi sana yanatoa tiketi za kawaida za kuandika, sio za kimtandao. Na pili, tumegundua watu wengi wamezidishiwa nauli. Mtu nauli kutoka Kaliua mpaka Tabora anachajiwa 12,000. Pia tumepata madereva wengi hawako smart in short, hawavai viatu. Tunaona kabisa dereva kavaa yeboyebo, tunaona dereva amevaa sandals ambazo hazina mikanda, kitu ambacho ni hatari.
Kwa jina naitwa Mgaya Ramadhani Baraka, ni mkazi wa Kaliua. Kuhusiana na operation hii inayoendelea kwetu sisi kama wananchi, tunaona ni jambo zuri kwa sababu ajali zinatokea mara kwa mara. Naishukuru serikali kwa mchakato wake walioanzisha huu wa kupambana kuangalia kwenye magari mwendokasi, kujua kero za abiria, kwa sababu mwisho wa mwaka huu magari yanajaza sana.